Ni siku nyingine tumekutana tena, ni bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto, mganga kutoka Tanga. Leo nataka niwapeni elimu juu ya majini. Jamani, watu wengi sana wanaposikia habari za majini wanadhani ni mambo ya kumiliki mali tu, kupata pesa. Hapana, majini wana kazi nyingi sana, na leo nataka nikuorozeshee baadhi ya kazi za majini ambayo tunayoweza kukusaidia. Tunaweza tukamuita jini kulingana na shida yako, na leo nitaorozesha baadhi ya kazi ambazo tunazoweza kuwatumia majini ili kuweza kuzifanya kwa ufanisi mkubwa. Mimi Dr. Imani Mandoto nafanya kazi kwa kutumia nguvu za majini na mizimu kama ninavyoendelea kukutambulisha, lakini leo nataka nikupe elimu ili upate kuelewa tunafanya fanyaje. Jamani, ukizungumzia mapenzi yupo jini mahaba. Ukizungumzia mapenzi yupo jini mahaba. Kwa hiyo jini mahaba ndio jini pekee anayeweza kutumwa kwenda kufanya jambo lolote la mapenzi, la kutumwa kwenda kufanya kitu chochote. Kwa mfano wewe mpenzi wako hakujali, hakuthamini, hakupi kile unachokihitaji, unataka akupe attention, hakujali, akupe mali, labda ni mtu tajiri, lakini mali zake hauzikunufaishi zozote. Wewe una mtu ambaye ni mtu mkubwa, lakini ukubwa wake wewe haukusaidii chochote, anakutumia tu kwenye mahusiano, lakini hakujali. Ukija kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, ndio tunaweza kutoa chano ya kumuita huyu jini mahaba, na atakapoitwa jini mahaba, maana yake wewe unamtuma kwenda kumuingia yule mtu. Maana yake ieleweke, kuna majini ambao wanaweza kuingia ndani ya mwili wa mtu na kumuoperate yule mtu kufanya vile ulivyomwagiza wewe yule jini. Kwa hiyo jini mahaba ni miongoni mwa jini anayeweza kutumwa kwenda kumuingia mwanaume ili kumgeuza nafsi yake, mawazo yake, akili yake, ili akupende, akujali, akuthamini na kukupa kila kitu. Kwa hiyo jini huyu faida zake ni hizo. Anaweza akatumika kutumwa kwenda kuingia kwa mwanamke ili ampende mumewe. Anaweza kutumwa kwenda kuingia kwa mwanaume ili aweze kumpenda mke wake. Kwa hiyo watu wanayesumbuliwa na mapenzi, msitumie uganga tu. Uganga mara nyingi vitu hivyo uganga vinakuwa vinachelewa, na faida ya majini vitu vyao vinakuwa havichelewi, vinakuwa ni hapo kwa hapo. Vitu vya majini mara nyingi havichelewi, vinakuwa ni hapo kwa hapo. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na mapenzi, ukija kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, tutamtumia jini mahaba kumtuma kwenda kukurekebishia mpenzi wako. Kama mpenzi wako amekimbia nyumbani, atarudishwa. Kama mpenzi wako hakujali, atakujali. Lakini tukiachana na jini mahaba, wapo majini wengine ambao wana nguvu sana. Kama wewe ni mtu ambaye unahitaji kupata ulinzi, labda unafanya kazi za hatari, wewe ni mwanajeshi unakwenda vitani, unahofia maisha yako, wewe ni mtu ambaye unakwenda sehemu za hatari, mchimbaji wa madini, unaingia chini ya machimbo, unahofia maisha yako, yupo jini ambaye anaweza kukulinda, anaitwa Bedui Beduani Makata wa Makatani. Huyu ni jini anayetawala katika rangi nyekundu na anatumia vitambaa vyekundu na pete yake kichwa yake ni nyekundu. Unaweza ukapata ulinzi wa huyo jini, wewe mtu yeyote unayefanya kazi za hatari, unayefanya kazi ambazo zinahatarisha maisha yako, yani utendaji wako wa kazi unahusiana, sehemu yako ya kazi ni sehemu hatarishi hatarishi. Unafanya kazi kwenye majengo marefu, unafanya kazi sehemu ambako watu wanatumia silaha, unafanya kazi ambako huna amani, muda wote unaweza ukapoteza maisha. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kukulinda, kukukinga, kuhakikisha unakwenda salama na unatoka salama katika hiyo mission unayoifanya ni lazima kuweza kumpata ujini Bedui Beduani Makata wa Makatani. Ni jini ambaye anaweza kukulinda, anaweza kukuhakikishia kukupa amani katika hali ya hatari. Wakati wowote ambao unafanya kazi za hatari, ukaenda kujua kwamba yupo jini anayeweza kukusaidia ili kufanya hiyo kazi yako salama na ukatoka hapo salama. Jini huyo ukija kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, tunaweza kukusaidia. Na uzuri wa jini huyu, anakuongezea ujasiri. Atakapoingia ndani ya mwili wako, huyu jini anakuongezea ujasiri, unakuwa una ujasiri, unakuwa una amani na unakuwa hauna wasiwasi wasiwasi. Kwa hiyo jukumu lako unalopaswa kulifanya, unalifanya ukiwa na ukamilifu, unalifanya ukiwa uko na uimara na unalifanya ukiwa uko na uhakika. Kwa hiyo wakati wowote ukiona kazi yako unayoifanya, majukumu yako yamekaa kihatari hatari, onana na mimi Dr. Imani Mandoto nipate kukusaidia kukupa jini huyo Makata wa Makatani Bedui Beduani ataweza kukusaidia. Lakini kama wewe ni mtu unafanya kazi ambazo unajua inautakiwa uwe maarufu, wewe ni mwanamuziki, wewe ni mtu wa kuigiza, wewe ni mtu bondia, lakini kazi yoyote ile ambayo unajua mimi nikiwa maarufu tu nitakuwa nimefanikiwa kuweza kupata pesa ama kupata kufanikiwa katika jambo langu. Wewe ni mwanasiasa, yupo jini anaitwa Sharifu. Jini huyu ni jini anaweza kupa umaarufu, watu wakakupenda, watu wakavutiwa na wewe. Unapoongea mbele za watu, watu wanakuwa na umakini na wewe, unavuta umakini na unakuwa na ushawishi mkubwa. Jini huyu Sharifu ni jini ambaye anaweza kukupa nguvu kubwa sana ya kiushawishi na ukapata kusikilizwa na viongozi wako, ukapata kusikilizwa na wananchi na watu wa kawaida na watu unaowaongoza. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye labda ni kiongozi fulani Akimpata jini huyu atapata kumsaidia sana. Kwa mtu yote ambaye ni mwanamuziki, akimpata jini Sharifu ataweza kumsaidia sana. Mtu yote ambaye ni msanii labda, akipata jini huyu atapata kusaidiwa sana. Hata sisi waganga, kama wewe ni mganga ambaye umepoteza ushawishi, hauna mvuto tena kwa wateja wako, kila unachowaambia wateja wako wakusikilize, ukimpata jini huyu atakusaidia sana. Lakini jini wa mwisho ambaye nataka kuambia siku ya leo ni wewe mfanyabiashara. Wewe ni mfanyabiashara ambaye biashara yako haina wateja. Wewe ni mfanyabiashara ambaye kila ukifungua biashara unapoteza nguvu, nguvu yako ya kufanya biashara, unakata tamaa na biashara inakufa kila mwaka. Unaamka na biashara nyingine, mara unauza vitenge, kesho unauza simu, kesho kutwa unauza magari. Ukikaa kidogo ukiambiwa kuna biashara ya ng'ombe umeingia, unakuwa ni mtu wa kujaribu jaribu vitu na unakuwa huna focus na kitu kimoja. Elewa hiyo ni nguvu ambayo imekosekana ndani yako, na nguvu hiyo inapatikana kwa jini mmoja anaitwa Subiani. Subiani ni aina ya jini ambaye kama atatengenezwa na akakaa ndani yako, anakupa focus ya kupambana na kitu kimoja kwa nguvu zote mpaka kitu hicho kinafanikiwa. Usione watu wanafanikiwa, usione watu wanapata matokeo, ni kwa sababu wanakuwa wana nguvu ya kuweza kufanya kitu kimoja kwa kuweza kukifanya kwa muda mrefu na kukikazania. Lakini hicho sio kitu kinatokea tu, hiyo ni nguvu. Ukija kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, tutaweza kukumilikisha jini huyu na ataweza kukusaidia kuweza kukupa nguvu ya kuweza kufanya kitu kimoja au biashara moja kwa muda mrefu na ukaweza kudumu na ukapata mafanikio. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha, lakini ninachotaka ni kuachia ujumbe. Kitu chochote unachokiona kinafanyika hapa duniani, yupo jini ambaye anaweza kusapoti nguvu yake, na wewe binadamu ukaichukua hiyo nguvu ukapata kuitumia. Kama nilivyotangulia kusema, kwenye siasa wapo majini ambao unaweza kuwatumia kwenye siasa. Kwenye kazi yako ya uaskari yupo jini anaweza kukupa nguvu ya kuweza kupambana na uhalifu. Kama wewe ni mtu unafanya biashara, wapo majini wanaweza kukupa mapambano dhidi ya wateja, ukavutia wateja na ukapambana na wafanyabiashara wenzako. Kwa hiyo muda wote unapoona kwamba kuna nguvu unapungukiwa, kwa Dr. Imani Mandoto utaweza kupata nguvu hizo kupitia karama za majini na ukapata kuzitumia na ukaweza kufanikiwa sana. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini kama unataka kuwasiliana na mimi, namba yangu ni ile ile 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Nchi yoyote ulipo nipigie ili nipate kukusaidia, na huduma zangu zitakufikia popote ulipo. Kama una muda wa kuja, njoo Tanga Hale, ndipo nilipo. Lakini kama hauna muda wa kuja, chukua namba hiyo nipigie, tuwasiliane, nipate kukusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.